Mimi nilikuta ashapigwa. Na gaagaa ipo chini pale. Nimefika ndo hatua za mwisho, ipo na defender alishafika, wamemchukua, wamemtupa kwenye defender, wameondoka naye.
Zaniwa kwamba ni mwizi, lakini sio mwizi kwa sababu hapo alipo alitoka kupoteza pikipiki yake, alitoka kuibiwa, yani yeye alitoka kuibiwa pikipiki. Alipoibiwa pikipiki basi akawa anaishi kwenye maisha sisi wenyewe kituoni hapa tunasaidiana kwamba ni deiwaka. Akawa anapewa chombo na mtu anafanya kazi, anamletea mtu rejesho na anabakiana kidogo, anaendelea kuishi. Tabia ya wizi ana.
Kisha walinzi shirikishi walivyomkuta wakaita defender, ndo akapelekwa polisi.
Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Tabata Msimbazi, kituo cha Nyaluela, ambapo imetokea taharuki ya kifo cha aliyekuwa bodaboda. Imekuwaje? Nini kimesababisha? Ndugu yetu mwenyekiti wa kituo kwenda kutuambia. Kwanza atajie jina lake, anaitwa nani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Dickson Emmanuel Koba, ni mwenyekiti wa kituo cha Tabata Msimbazi Nyaruela cha wasafirishaji abiria magurudumu mawili. Tumepatwa na msiba wa kijana mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu Gideon Sanaa ndio jina lake ambalo anatambulika na kwa jina maarufu anaitwa BAKHRESA au Wazamu, kwa mtu anapenda kumuita hivyo. Tulipatwa na mshtuko kusikia kwamba ndugu yetu kafanya tukio la kuiba betri eneo la parking Sarafina, na akiweza kushambuliwa na walinzi waitwao Hashimu Lundenga pamoja na Ubwa Saidi Juma Mazongela na Tony, kukiwa na watu kama wawili wengine ambao tunawajua kwa sura ambao wameshiriki kumshambulia huyo mwenzetu. Zaniwa kwamba ni mwizi, lakini sio mwizi kwa sababu hapo alipo alitoka kupoteza pikipiki yake, alitoka kuibiwa, yani yeye alitoka kuibiwa pikipiki. Alipoibiwa pikipiki basi akawa anaishi kwenye maisha sisi wenyewe kituoni hapa tunasaidiana kwamba ni deiwaka. Akawa anapewa chombo na mtu anafanya kazi, anamletea mtu rejesho na anabakiana kidogo, anaendelea kuishi. Tabia ya wizi ana, lakini kafanywa shambulio na kuambiwa kwamba yeye ni mwizi.
Nini marehemu alikifuata kwenye hiyo parking ya magari hapo Sarafina?
Yeye alipaki pikipiki yake hapo eneo la parking Sarafina. Baada ya kwenda kutoa pikipiki yake akapatwa na tuhuma hiyo ya wizi wa mabetri ya pikipiki matatu.
Kwa hiyo alipigwa na kufariki hapo hapo au ilikuwaje?
Akufariki hapo hapo, aliweza kuja kuchukuliwa pale na defender eneo hilo ambalo walikuja kumshambulia, sababu usalama polisi jamii waliweza kufika sehemu ya tukio. Walipofika ile sehemu ya tukio wakaweza kuangalia ile hali ya yule mtu ambaye kashambuliwa na wale walinzi, lakini hawakuridhishwa na ile hali kuweza kumchukua, sababu nao wakaona ili waweze kuepuka matatizo, wakaja kuonekana wao ndio wamemzuru yule mtu, ikabidi waite jeshi la polisi liweze kushuka pale kuweza kumchukua yule mtu.
Na walimchukua akiwa tayari amefariki au bado mzima?
Akiwa bado hajafariki, akiwa bado mzima.
Wale polisi wakaondoka naye akiwa bado mzima.
Akiwa bado mzima eneo lile la tukio, lakini kwa wamemjeruhi, walimvua nguo, wakamfunga mikono nyuma na kuweza kumchoma moto katika eneo hili la miguu, yani kuanzia eneo hili la kizazi kushuka chini.
Kwa hiyo alichomwa na moto.
Walichomwa na moto.
Na moto huu ni nani ambao alikuwa ameuwasha kwa maana ya kumchoma marehemu?
Kwa nini ambao naweza nikasema, kwa sababu niko na mwenzangu huyu ambaye huyu ndio kashuhudia tukio zima muda huu ambao wanamshurutisha huyo mtu pale.
Divide Benedict.
Siku ya tukio inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya shuhuda ambao ulishuhudia wakati marehemu akiwa anapigwa mpaka umauti baadaye.
Mimi nilikuta ashapigwa. Na gaagaa ipo chini pale. Nimefika ndo hatua za mwisho, ipo na defender alishafika, wamemchukua, wamemtupa kwenye defender, wameondoka naye.
Katika dodoso zako, yani upelelezi wako uliofanya wewe kama wewe, ulijua ni wakina nani ambao walikuwa wametekeleza kumpiga huyo marehemu?
Mimi nafika nilimkuta Hashimu, nikamkuta Ubwa, nikamkuta ulinzi shirikishi wako pale. Kwa bwana Hashimu na mlinzi shirikishi mmoja ndio wamemchukua, wamemtupa kwenye gari.
Kwa maana kumweka kwenye gari.
Yeah, ule sio kumweka, kule ni kumtupa. Kuna kumweka na kumtupa.
Kwani ulifanyaje mpaka unasema ulimtupa?
Walimtupa kama mzigo.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona Mmoja kati ya mashuhuda anasema kwamba marehemu alichukuliwa pale akiwa bado yuko hoi sana na kutupwa kwenye defender ya polisi na sio kuwekwa. Ndivyo ambavyo wanatuambia. Na baada ya kutupwa ndani ya defender ya polisi, nini kiliendelea?
Kwa sababu nilikuwa alfajiri, nikaenda na shughuli zangu. Siku nzima ikaisha. Jana mai ilikuwa Jumapili asubuhi. Jana Jumatatu asubuhi ndio tukaona kuna defender na gari nyingine inakuja. Inaenda eneo la tu tukio za chini chini ndio kusikia bwana yule jamaa amefariki. Baadaye tukauliza uliza vizuri tukasikia bwana wale waliosababisha jamaa kufariki wamechukuliwa wamepelekwa kituo cha polisi. Lakini kinachotuuma zaidi si wananchi na wanavyo watu wote kwamba wale waliosababisha matukio wameachiwa,
wako huru,
yani wako huru. Na inavyosadikika washakimbia hawapo.
Baada ya kugundua kwamba jamaa wametoka kwa dhamana lakini wamekimbia.
Jukumu lilikuwa kama nyinyi hivyo mlivyoita, tunatoa taarifa ili kupaza sauti zetu. Pia tumechukua na kama kikundi tumeenda kituo cha polisi. Tukaenda kuonana na mkuu wa kituo. Kufika pale wakachukuliwa mwenyekiti na msaidizi wake, wakaenda kuongea na mkuu wa kituo. Mrejesho uliotuletea mwenyekiti na msaidizi wake ni kwamba yule bwana ametuhumiwa kwa wizi wa beti tatu, na yule bwana anasadikika ni mwizi kwa sababu hata pikipiki yake wanadai amejibia mwenyewe, endapokuwa pikipiki yake, kesi ya pikipiki yake iko mahakamani na kadi ya pikipiki ipo, tunaweza kuonyesha sasa hivi ipo hapa tunayo. Je, kama kweli yule jamaa alijibia pikipiki au alimuuzia mtu pikipiki afu kama kaibiwa, mbona kadi ipo? Nani anaweza kununua pikipiki bila kadi? Kwa hiyo sisi bado hatuna imani na hata na polisi. Tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Tunaomba wale waliofanya tukio waadabishwe, na pia polisi wasimame kwenye kazi zake. Yaani wasimame kwenye maadili ya kazi, kwa sababu inajulikana kabisa mwizi ukimkamata huna mamlaka kumuua. Kwa sababu polisi wamejibu kweli yule bwana aliiba. Je, wana mamlaka wale waliokamatwa, wale waliomuua wana mamlaka kumuua? Sababu mtu akiwa mwizi hata kama kaiba nini, mkamate mpeleke kituo cha polisi. Wamewakamata wale waliosema kwamba waliompiga, mbona mwachia huru? Sisi tunaomba waadabishe wale waliosababisha mauaji.
Na marehemu alikuwa na umri gani?
Marehemu alikuwa na miaka 30 na
ana mke?
Eh, anaye mke.
Na hapa mjini labda kuna ndugu baada ya kupata taarifa kwamba amefariki ambao wamesogea kwa ajili ya kuweza kwa taratibu nyingine.
Bahati nzuri jana hatukuweza kupata ndugu zake, ila leo asubuhi kuna mama alikuja aidai kwamba alianza kuishi toka akiwa na miaka 3. Kwa yule mama ameenda akasema atarudi jioni kwa ajili ya kupanga jinsi gani tufanye, jinsi ya kumstiri mwenzetu.
Nyinyi kama wana kikundi cha bodaboda hapa, ni kitu gani sasa mnafanya kwa ajili ya kuweza kumstiri marehemu?
Kama ilivyo ada, kwa sababu jambo lipo kituo cha polisi, sisi kazi yetu ni kupaza sauti, mwenzetu lazima astiriwe. Tunafanya michango, kesho tutamstiri mwenzetu.
Sara Nchimbi.
Unafahamu nini kutokana na tukio hili ambalo limestua watu wengi la kuuawa kwa bodaboda?
Ninachofahamu kama ulivyosikia, kuna tukio ambalo limetokea. Huyo kijana ambaye amezoeleka sana, tumemzoea kwa jina la BAKHRESA. Hata mimi pia binafsi nimemzoea sana, na alikuwa amezoea sana kuniita mama mkwe, mama mkwe. Na jana taarifa zake nimezipata jana za kifo. Nikauliza wakasema kuwa alikuwa ameiba betri za pikipiki hapo anapolaza pikipiki, ni sehemu ya malazo ya pikipiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walimshambulia ambao inavyosadikika ni wale walinzi ambao wanalinda zile pikipiki, ndio walimshambulia na kumchoma moto, akamvua nguo. Kisha walinzi shirikishi walivyomkuta wakaita defender, ndo akapelekwa polisi.
Baada ya kupata taarifa hizo, mama ambaye ulimzoea marehemu Gideon, wenyewe mnamuita BAKHRESA, ulifanya nini?
Kweli nimesikitika na nimelia sana. Imetuumiza, yani si mimi tu, wa mama, wa baba, watoto. Kwa maana yeye akiwa ametokea maeneo kwa Tabata shule kupeleka abiria, akikutana na wanafunzi anawabeba. Kwa hiyo hata watoto wadogo wameumia sana, ukimwambia anashtuka. Na mpaka bado watoto wadogo wengine yani wanalia BAKHRESA amekufa. Yani kwenye swala la wizi sikuwahi kusikia kama yeye ni mwizi, limetushtusha.
Wana Msimbazi. Na kwa maelezo inasadikika kuwa wale ambao watumiwa walivyopelekwa kule kwenda kuhojia wakasema kuwa wananchi wenye hasira kali ndio waliofanya ile tukio la kumuua, lakini mimi binafsi ninakataa, sio wananchi ambao wenye hasira kali.
Mtazamaji wa Global TV, tumekuja nyumbani kwa mjumbe wa nyumba kumi ili aweze kutuambia kuhusiana na tukio ambalo limetokea kwenye huu mtaa wao la kijana bodaboda ambaye inasemekana amepigwa mpaka kupelekea umauti. Heshima yako mjumbe.
Da, kwa kweli mimi taarifa sikuwa naye. Mimi nimelala hapa asubuhi nikaamka naendelea na shughuli zangu. Sama kidogo naona defender inaingia. Kuna nini? Naona imekata kona hapa inaingia kwenye parking za pikipiki. Kuna nini hapa jamani? Wasema mzee nani amekufa lini tena jamani? Mbona jana nilikuwa naye mpaka kakopa maji kwangu? Kitu gani? Kasema amepigwa. Kwa hiyo ndo mapolisi wamekuja kwa hoji au walinzi, kwa sababu tukio limetokea hapo kwao. Sema basi nikawa na shanga shanga pale kama lisali moja hivi. Baadaye kila maskari wakachukua wawili, nani Hashimu na mwenzie, wakaenda wote mpaka kituoni huko, sijui walichokiongea. Punde kama lisali moja hivi, sasa hii naona hao wamerudi. Kwa hiyo kijana sijamuuliza wala nini.
Ndicho unachokijua mjumbe.
Ndicho mimi, lakini kwamba kujua kwamba kapigika wapi kama mimi hata sifahamu. Nimelala mpaka asubuhi hapa mpaka saa 4 natoka hapo nje kwa biashara yangu na shanga shanga na kuta defender, kwani kuna nini? Na kwani mjumbe una taarifa? Mimi sina taarifa nini. Ndio kama baba fulani fulani kafa. Kafa, ndo nashangaa kichomua nini? Sio tena habari za mitaani, huyu kasema ukapigwa, huyu kafanyaje, huyu kaiba. So nini? Basi mimi nimesema watu nashangaa shangaa. Kwa kweli ukweli wenyewe sijaujua bado mpaka sasa hivi.
Mjumbe anasema taarifa kamili kwake hajapata nini kimetokea, lakini kazipata kwa juu juu tu. Labda kijana ambaye anasadikika amefariki dunia baada ya kupigwa na kuchomwa na moto, kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamjua enzi za uhai wake hapa mtaani, alikuwa ni kijana wa namna gani?
Mimi namjua ni kijana ni boda boda. Mara nyingi hata mwenyewe ananipandisha, anaenda zangu kanisani, ananirudisha. Tunakaa hapo, anakopa maji kwangu, mwambie nipe maji ya 200, chukua kama vijana wangu, kama vijana wangu wote wa boda boda hapo. Ndio baada ya majibu lako, haya akachukue. Leo kesho nakupa, yani kwamba tunajua na kivo, yani kama vijana wote ambao wanavyowafahamu wa boda boda. Mimi kama mjumbe kija hapa anachukua maji ya 200, wanaenda maji na tunakopa. Kesho nakuletea baadaye. Haya haya, ndio hivyo nilivyomzoea.
Wito wako kwenye huu mtaa mjumbe, unatamani kusema nini na vijana wa mtaa huu?
Mimi natamani tu vijana wa mtaa huu wae tu kwa upole, tukae kesho tumzike kijana wetu, tumuhifadhi zaidi, mambo mengine atafuata.
Tuambie jina lako na shina ambalo unatumikia.
Mimi jina langu naitwa Regina Sabinusi Msua, shina namba 7.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.